Nakukaribisha sana katika darasa letu hili fupi. Leo tunataka tujifunze namna ya kubaini siku za hatari kabisa zenye uwezekano mkubwa wa kutungisha ujauzito. Tunazungumzia kwa wale ambao wana mzunguko mzuri wa hedhi. Kabla tujaendelea na kipindi chetu, bonyeza subscribe hapo mkono wa kulia na bonyeza alama ya kengele ili uwe unapata mada zetu hizi kila tunapoziweka katika channel yetu ya YouTube. Hapa niko na timu ya Nsambo Healthcare Polyclinic na tupo na idara ya afya jamii, Healthy Eating Academy. Nawakaribisha sana. Tuko na dada Maria, tuko na Zawadi, mimi naitwa Boaz Mkumbo, tuko na Mwana na tupo na Asha. Karibu sana katika darasa letu la leo. Leo mimi kwa sababu wamekuwa wakiniuliza maswali, lakini nikawaambia mimi sitapenda kuwajibu maswali moja moja. Tapenda mkae pamoja ni wajibu maswali yenu, kwa sababu wamekuwa wakitaka kujua sana juu ya hili ambalo wanapenda kufahamu. Kwa hiyo nikasema nitapenda tufundishe kwa pamoja, lakini tukaomba idara ya telemedicine iweze kurekodi kipindi hiki na nyie muweze kukipata na mkanufaika. Kwa hiyo kama utafurahia kipindi hiki, acha comment yako hapo chini. Dada Maria, karibu sana uweze kuanzisha mada yetu ya leo.
Asante.
Yes, weka mic vizuri tupate kukusikia. Weka juu kabisa hapa.
Dokta, hiki ni nini? Kinatumika kufanya nini na kinatumikaje?
Okay. Hiki tulichoshika mkononi kinaitwa ni kwa ujumla inaitwa Ovulation prediction kit. Ovulation prediction kit. Naomba tukiweke kwanza hiki pembeni, alafu tufundishane nini maana ya Ovulation prediction kit. Ovulation prediction kit ni nini? Ni kifaa ambacho kinatumika kutambua siku halisi ya yai ambalo litatoka kutoka kwenye kiwanda, yani kwenye ovari za mwanamke. Tunafahamu ya kwamba kila mwezi ovari za mwanamke huwa zinafanikiwa kupevusha yai moja. Mayai mengi huwa yanakuwa, lakini kuna yai moja tu ambalo huwa linafanikiwa kutoka katika ovari kila mwezi. Kwa hiyo sasa huwa kuna homoni ambazo huwa zinafanya yale mayai yakomae kwenye ovari, na kuna homoni ambazo zinafanya lile yai litoke sasa kwenye kiwanda kule liko kuwa linakomazwa lije kwenye mirija ya uzazi ili lije kurutubishwa lile yai. Sasa OPK au Ovulation prediction kit ni kifaa ambacho kinapima kupanda kwa ile homoni ambayo inakuja kulichukua lile yai kutoka kwenye ovari na kulileta kwenye mirija. Kwa hiyo OPK ni kipimo ambacho kinapima homoni inaitwa luteinizing hormone. Luteinizing hormone ni homoni ambayo tunaiita ni ovulatory hormone. Ni homoni ya ambayo inasaidia yai litoke kwenye ovari lije kwenye mirija ya uzazi. Sasa kwa kawaida huwa tunasema ya kwamba mwanamke kama ameingia tarehe 2 kwenye siku zake, akaanza kuvaa pedi tarehe 2. Kwa hiyo tunatarajia ya kwamba yai lake litakuwa limekomaa na kupevuka siku ya 14 kuanzia siku ambayo ameanza kuvaa pedi. Ina maana itakuwa kama kwenye tarehe 16 hivi. Umeona eh?
ndo siku zake. Hiyo ndo tuna expect kwamba muda wowote yai linaweza likatoka. Sasa ili kujua siku zake kabisa za hatari, unachukua ile tarehe 16 unatoa 3 nyuma, itakuwa tarehe 13. Unachukua ile 16 unajumlisha 3 mbele, itakuwa tarehe 19. Kwa hiyo tarehe 13 mpaka tarehe 19 ndo siku zake za hatari. Sasa kwa mwanamke, wanawake wengi ambao wanatafuta mtoto kwa kuhangaika na kalenda, unakuta kwanza mzunguko wa hedhi hauko vizuri. Kwa hiyo siku zao za yai kupevuka ni za kubahatisha. Kwa hiyo hata tendo la ndoa kwao ni sio la furaha kivile, kwa sababu unajikuta kwamba zile homoni ambazo zinamuandaa shiriki tendo la ndoa zinakuwa ziko chini sana. Kwa hiyo anakuwa na maumivu makali sana. Kwa hiyo ukianza kusema anza kushiriki tendo la ndoa kuanzia siku ya 13 mpaka siku ya 19, utajikuta kwamba hizo siku nyingi sana huwezi ukawa unashiriki tendo la ndoa kila siku. Kwa hiyo anaweza kashiriki tarehe 14 na tarehe 15, zile siku zingine akasema tayari mimba ishaingia. Kumbe siku ambayo ameacha ndo homoni ile imepanda, ndo yai limetoka. Kwa hiyo unakuta kwamba amechengana na gari, yai limepita huku, yeye kapita hivi. Umeona? Kwa hiyo kazi ya OPK, Ovulation Prediction Kit, yenyewe unaanza kutrack mzunguko wako kuanzia ile siku ya 14. Unaanza kutrack kuanzia ile siku ya 13 tuliyosema kwamba hizi ndio siku zako za hatari. Unakuwa unapima, unapima, unapima. Siku ambapo unapima mkojo. Umeona? Siku ambapo ukiona vimeonyesha vimistari viwili vimekoza. Siku ambapo vimistari viwili vimekoa, ndo siku ambapo ile homoni imepanda. Na ndani ya masaa 36 tangu ile homoni imepanda, yai lina uhakika wa kutoka. Kwa hiyo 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 siku exact ndo unaweza sasa ukaitumia hiyo fursa kushiriki tendo la ndoa kwa nguvu zote, ili mimba iweze kutungwa. Kwa hiyo kazi kubwa ya OPK inaepusha wanandoa kushiriki tendo la ndoa ovyo ovyo bila kuwa na mwanga. Hii inakumulikia kabisa na kuambia hii ndo siku yenyewe, shiriki hii siku. Ndo OPK. Sijui kama mlikuwa na swali jingine wadau.
Asante, mi nina maswali kama mawili. Swali la kwanza, hiyo OPK inatumia sampuli gani ili kupima? Lakini swali la pili kwamba hiyo OPK naweza nikatumia mwenyewe nikiwa nyumbani au hadi nifike hospitalini kupima?
OPK ni labda tuchane humu ndani. Ukichana humu ndani hivi vi OPK huwa viko vitatu. Hivi vikiti ni hivi hapa, alafu hiki ni kikaratasi cha maelezo namna ya kutumia. Kwanza kabisa ukichana humu ndani pia utakutana na kidude kama hiki. Umeona? Hiki ni kidude ambacho kinatumika sasa kupimia. Alafu huku kuna sehemu ambapo kinaonyesha namna ya kuweka sample. Hiki kidude ambacho tunakiita ki OPK, kazi yake kubwa ya hiki ni kutumia kupima homoni ya kupevusha mayai, homoni ya kuovulate inaitwa luteinizing hormone. Tunapima kwa kutumia sampuli ya mkojo. Kwa hiyo tunapima kiashiria cha homoni ile ya kumegua yai kama imepanda kwa kutumia sampuli ya mkojo. Kwa hiyo mfano, kwa sababu viko vitatu sasa, inaweza wewe ili kukuepusha kutumia vipimo vingi, unaweza ukapima. Kwa mfano tumesema siku za hatari kabisa ni siku ya tarehe 16. Kwa hiyo ukaanza tarehe 15, ukaanza siku moja kabla ya ile siku yako exactly, ukapima hiyo tarehe 15, tarehe 16 na tarehe 17. Kwa hiyo ukishapima pale ndio unaangalia. Na hiki kipimo sio lazima uende hospitalini. Unaelekezwa tu na daktari ambaye anaufuatilia mzunguko wako.
Anakuelekeza kwamba unatakiwa siku gani uanze kupima na namna ya kukitumia hiki kipimo. Na hiki kipimo kinakuwa na majibu matatu. Jibu la kwanza ni jibu ambalo utaona hapa kwenye kipimo kuna C na kuna T, control na kuna treat, yani C na T. Hizi ni alama ambazo ziko kwenye hiki kipimo. Ukiona mstari mmoja uliokoa halafu kwingine hamna hata mstari uliofifia, yani mstari mmoja tu umekoa kwenye C, basi wewe uko negative, maana yake ile homoni bado haijapanda. Mfano wewe ulitakiwa umepiga hesabu kwamba tarehe 16 ndo siku yako ya hatari. Kwa hiyo ile tarehe 15 ukipima ukakuta iko C2T iko haijaonyesha mstari wowote, basi ile homoni bado haijapanda. Unasubiri kesho asubuhi tena, unachukua mkojo, unachukua kidude kingine, unadumbukiza tena, unaangalia vitakuja vimistari vingapi. Endapo kikija kamstari ka T alafu kako faint hakajakoa, bado hiyo inaonyesha kwamba bado majibu yenyewe hayajaja vizuri. Umenielewa eh? Unaenda tena siku nyingine, ukiona vimistari vyote kwenye C na kwenye T vimekoa kabisa, chekundu kimekoa, C na T vyote vimekoa, basi hiyo ndo inamaanisha kwamba hapo sasa muda wowote yai linatoka. Ndo siku ambazo unatakiwa sasa ushiriki tendo la ndoa vizuri, na mimba muda wowote inaweza ikatungwa. Kwa hiyo kuna majibu matatu. Jibu la kwanza ni C moja, ndo mstari uliokoza kwenye C. Jibu la pili mstari hafifu uko kwenye T, hiyo unaachana nalo. Jibu la tatu ndo tunalolitaka, ni mistari kwenye C na kwenye T yote imekoa. Hayo ndo majibu mazuri ya hiki kipimo. Lakini endapo usipoona mstari kwenye C na kwenye T, hiyo tunaita ni invalid, kwamba hicho kipimo, hiyo sampuli sasa labda ina shida, labda mkojo wako kuna kitu umechukua au kuna mtu kakupa maji. Umeona eh? Lakini tunachokisema tu ni kwamba wewe hiki kipimo unaweza ukajipima wewe mwenyewe nyumbani, ni rahisi kwa sababu kinahitaji tu sampuli ya mkojo. Mwingine mwenye swali na swali?
Samahani, nilikuwa naomba kuuliza ni muda gani sahihi wa kupima hicho kipimo? Ni asubuhi, mchana au jioni?
Hiki kipimo ni vizuri sana ukakipima asubuhi. Umeona eh? Asubuhi. Kwa hiyo ndo tumesema kwamba ile homoni ya kutoa yai huwa ikipanda. Kwa mfano jana haukuikuta imepanda, leo asubuhi umekuta iko positive, mistari T na C inaonekana imekoa. Maana yake ni kwamba ndani ya masaa 36 yai linaweza kutoka. Kwa hiyo ile homoni ikionekana hapa kwenye kipimo, kwenye mkojo wako uliopima, inaashiria kwamba ndani ya masaa 36 yai linatoka. Umenielewa eh? Hivyo. Lakini kumbuka hiki kipimo kwa nyie mabinti mnaweza mkafikiria, mnaweza mkakitumia kama njia ya uzazi wa mpango, kwamba kumbe katika hizi siku 6 ambazo tunaambiwaga ni za hatari, kumbe kuna masaa tu hapa 36 ndo yai huwa linaashiria kwamba limekika wa kutoka. Kwa hiyo hiyo siku exact ndo unaweza sasa ukaitumia hiyo fursa kushiriki tendo la ndoa kwa nguvu zote ili mimba iweze kutungwa. Kwa hiyo wewe huo unasubiria hizo siku unazitry. Kwa hiyo zile siku zingine unashiriki tendo la ndoa kama kawaida, ukiona hii imeonyesha positive ndo unaacha kushiriki. Hapana, utapata mimba. Tunazungumzia kwa wale ambao mzunguko wao hauko vizuri. Kwa hiyo hiki ki OPK, Ovulation prediction. Kupredict maana yake ni kufanya nini? Kupredict.
Kukisia.
Kama kina makadirio, si ndio hivyo? Kina predict kwamba yaweza kuwa kwamba wewe ndani ya masaa 36 utatoa yai. Kwa hiyo hakitumiki kama njia ya uzazi wa mpango. Kwa hiyo ndugu yangu, usije ukajidanganya ukanunua hiki Ukawa unataka kujikinga na mimba, ukaongeza wigo wa bebi kufurahia tendo la ndoa katika mzunguko wako wote, ukapunguza siku za hapana. Kama una swali uliza dada.
Na swali, kama mtu anaingia kwa mwezi mara mbili, hicho kifaa atatumiaje kupima ili kujua kwamba anapataje mimba?
Safi sana, hilo ni swali zuri sana. Hiki kifaa kazi yake kinapima homoni kwa kutumia sampuli ya mkojo. Kwa kutumia sampuli ya mkojo. Na homoni tunayoipima, tunaipima homoni ya kumegua yai, inaitwa luteinizing hormone. Badala pia kuna wengine huwa wanafanya badala ya kupima kwa kutumia hiki, anatumia sampuli ya damu. Tunaweza tukakupima katikati ya mzunguko wako tuone homoni zako zimepanda kwa kiwango gani kwa kutumia sampuli ya damu. Tunaweza tukapima luteinizing hormone pia kwa kutumia sampuli ya damu. Sasa hiki kipimo kisiposoma katika mzunguko wako wote, kisiposoma au kikasoma fenti katika mzunguko wako wote, yani wewe umeanza kutrack, kuangalia katika mzunguko wako wote, hakuna sehemu ambayo kimesoma positive, maana yake wewe mwezi huo yai halijapevuka. Tunaita anovulation. Yaani umepata mzunguko wako wa hedhi kama kawaida, ila yai halijapevuka. Sasa yai lisipopevuka, yai lile baki la yai baada ya yai kutoka, tunaliita lile kokwa, tunaliita corpus luteum. Waga linatengeneza homoni ili kuzuia ukuta usiporomoke, kusubiria ile mimba iliyotungwa ije, yule mtoto aliyepatikana aje ajishike kwenye ukuta mnene. Kwa hiyo kama yai halijatoka, zile homoni zinazoshikilia ukuta zitakuwa ziko chini. Kwa hiyo utapata period mapema kabla ya siku zako. Kwa hiyo najibu swali lako. Moja ya kiashiria ya kwamba mzunguko wa mwanamke haupevushi mayai ni kuingia period mara mbili. Yaani unakuwa na mzunguko mfupi. Mfano, mwanamke ana siku za kwanza, siku za katikati na siku za mwishoni. Kwa hiyo zile siku za mwishoni, ile ungwe ya pili ya mzunguko wake huwa inakuwa ni siku zake zinakuwa ni fupi. Kwa hiyo unakuta kwamba anaharakisha kuingia hedhi, ni ishara ya kwamba yai halijapevuka vizuri. Kwa hiyo huwa tunampima pia na yeye homoni nyingine inaitwa progesterone. Tunaweza tukapima kwa kutumia sampuli ya damu na sio sasa mkojo. Kwa hiyo hiki kipimo itakuwa hakitamfaa yule mtu, labda akishamaliza hiyo period aliyoingia aanze tena kutrack kuanzia siku hiyo, apige mahesabu, aangalie kwamba siku yake ya 14 ni tarehe ngapi. Alafu hiyo siku zitakazokaribia hizo siku ndo aanze tena kutumia ka OPK. Umenielewa? Kwa hiyo kuna vipimo vingine ambavyo huyu anaweza kuvitumia kuangalia, lakini kanuni tu ni kwamba hesabu kuanzia siku ya kwanza ulipoingia period, hesabu siku ya 14, alafu jumlisha 3 mbele, rudi 3 nyuma, utajua range ya siku zako za hatari. Nadhani tunaweza tukahitimisha. Na mwana, unaweza ukatuletea majibu ya hiki kipimo. Kama haitakuwa vibaya, pia unaweza ukatuambia kwamba tarehe yako ulioingia hedhi kwa mwezi uliopita ilikuwa ni tarehe ngapi, ili tuweze kuona kwamba utakapotuletea majibu yako tuone exactly
Tarehe 22.
ilikuwa tarehe
22 mwezi wa 7.
22 mwezi wa 7. Hii ni fursa jamani, hivi vinauzwa, lakini mi natoa ofa. Natoa ofa tarehe 22 mwezi wa 7.
Wa 7.
Mwezi huu ulikuwa na siku ngapi?
Mwezi upi?
Huu mwezi uliopita ulikuwa na siku 31.
31.
Kwa hiyo jumlisha siku 7 pale. Umesema tarehe 22. Jumlisha siku ngapi? Ili jumlisha tarehe 32 jumlisha siku 9, Itakuwa siku
Nakuwa siku
Itakuwa 9 ndo tunamaliza mwezi wa 7. Si ndio hivyo eh? Haya, kwenye siku 14 zitakuwa zimebaki siku 5. Kwa hiyo wewe tarehe 5 ni siku ya 14 ya mzunguko wako. Sawa? Tarehe 5 ni siku ya 14 ya mzunguko wako. Sasa unaweza ukajumlisha 3 mbele. Tarehe 5 ni siku ya 14 ya mzunguko wako. Jumlisha 3 mbele kuanzia tarehe 5 itakuwa tarehe 8. Alafu rudi siku 3 nyuma itakuwa tarehe 2. Kwa hiyo kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 8 ni siku zake za hatari. Kwa hiyo unajua siku za hatari mwanamke ana siku 6. Ndio maana mwanamke kubeba mimba ni virahisi sana kama mzunguko wake uko vizuri. Yaani hata tone la mbegu tu hivi mwanamke anaweza akabeba mimba kama mzunguko wake ni mzuri.
Samahani.
Lakini kama mzunguko wake ni mbaya,
Siku zangu za hatari nimesema zimeanza tarehe ngapi?
siku zako za hatari zimeanzia tarehe 2
Mwezi huu wa 8.
mpaka tarehe 8 mwezi huu. Umeona eh? Kwa hiyo sasa siku hizo ndo tunataka tupime sasa. Je, homoni hiyo bado kwa sababu tu hata tukisema kwamba jana tarehe 5 ndo ile homoni ilipanda. Kwa ndani ya masaa 36 ndo ile homoni inaweza ikaanza kushuka. Inapanda hata masaa 24 kwenye inakoelekea masaa 26 ndo inaanza kushuka. Kwa hiyo nina imani tunaweza tukakuta ka kitu positive. Tukikuta positive maana yake ni kwamba leo ndo penyewe sasa. Haya, mwingine wewe ulituambia kwamba hebu tuambie wewe.
Nikwambie kwamba
Niambie tarehe ngapi uliingia?
tarehe 14 mwezi wa 7.
Tarehe 14 mwezi wa 7. Kwa hiyo unajumlisha, tunataka tujue tu kwa yani siku range ya siku za hatari za mwanamke. Mwanamke katika mzunguko ana siku kama 6 hivi za hatari. Umeona eh? Kama siku 6. Kama ni binti hujaolewa unakuwa na kama siku 7 unajipa. Umenielewa eh? Kwa hiyo una siku za hedhi 6 au 7, ndio hivyo. Kwa siku 5 unavaa pedi, siku ya nyingine ndo unakuwa msafi. Alafu jumlisha na zile siku za hatari. Kwa hiyo mwanamke ana siku zaidi ya 10 za kutoshiriki tendo la ndoa na mume wake au mke wake. Kama uko kwenye period huwezi kushiriki. Kama ni wanandoa uko kwenye siku za hatari, basi mnaweza mkatumia njia ambazo mnazijua. Lakini kama uko binti una siku kama zaidi ya 10 za kuchukua tahadhari, zingine ni za kutokufanya kabisa, zingine ni za hatari kubwa. Umeelewa? Haya, huyu amesema tarehe 14. Jumlisha siku 14 mbele itakuwa tarehe 20 na ngapi? Na 8. Haya, toa siku 3 nyuma, 25, jumlisha 3 mbele
28 pale pale.
itakuwa 31. Itakuwa 31. Kwa hiyo itakuwa 20 na ngapi? Itakuwa 20 na ngapi mpaka 20 na ngapi? 25 mpaka 30 mpaka 31. Hizo ndo siku zako za hatari. Kwa hiyo sasa hivi wewe umeshatoka kwenye siku za hatari. Kwa hiyo leo tukipima hiki kidude kitatuonyesha negative. Umeona, kitatuonyesha mstari mmoja. Huyu tunatarajia kama ile homoni bado iko juu vitatuonyesha vimistari viwili. Umeona eh? Ehe. Kwa hiyo sasa tunaenda kupima, tutapata majibu kutoka kwenu baada ya kupima. Nitakupa wewe hiki hapa. Utaenda tu kuchukua, unachukua mkojo huku kumewekwa alama huku, kuna alama hii. Kwa hiyo wewe unachomoa hivi, unadumbukiza kwenye mkojo, usizidishe hapa, unadumbukiza kwenye mkojo, alafu unaacha hivi kwa dakika 3 ngapi, utaona ule mkojo umepanda na rangi hapa imekuja mistari. Alafu Na huyu mwingine tunampa, na wewe hiki hapa, na mwingine wewe haupimi. Haya, kwa hiyo tunasubiri majibu yao. Baada ya majibu tutaona sasa kama kweli hapa ni watu ambao mzunguko uko vizuri au vyakula vimeathiri mzunguko wa dada zetu hapa. Haya, tunasubiri majibu. Sasa ni muda wa kusikiliza majibu. Tuliwapa OPK, Ovulation Prediction Kit. Kwa hiyo tulikuwa na mtu ambaye tayari ameshapita kwenye siku zako za hatari, ameshatoka kwenye siku za hatari, ambaye ni control group, ni control. Alafu tuna mtu ambaye tayari yeye alikuwa yuko kwenye siku zake za hatari. Kwa hiyo yeye tulitaka kujua, tulitamani au tunatarajia kupata majibu chanya, yani mstari wa C ukoze na mstari wa T ukoze. Sasa huyu hapa Zawadi alikuwa anaenda kutupimia majibu ambayo hayuko kwenye siku zake za hatari kwa kutumia OPK, Ovulation Prediction Kit. Huyu alikuwa anaenda kutupimia majibu ya siku za hatari kwa kutumia Ovulation Prediction Kit. Tupe majibu dada Zawadi. Sije tukasema huko kwenye siku safe kumbe kitu kikaita positive. Majibu yakoje? Weka mic vizuri.
Mi nimeenda nimepima na majibu yameonyesha mstari mmoja upo kwenye C, maana yake control.
Uko kwenye control, mstari mmoja tu uliokoa,
Mmoja uliokoa na mwingine haukuonekana kabisa.
mwingine haukuonekana kabisa. Kwa hiyo ameonekana kwamba yuko negative. Ile hormone ya luteinizing hormone, pita tu chukue. Kwa ile hormone ya luteinizing hormone bado haijapiki vizuri. Wewe je, majibu yameonyeshaje?
Mimi majibu yameonyesha C mstari umekoza na kwenye T mstari umefifia.
Haya, huyu yeye anasema ya kwamba C mstari umekoa na kwenye T mstari umefifia. Kwa maana hiyo sasa tulitarajia ya kwamba huyu siku zake za hatari zilikuwa zinaanza tarehe 5. Tarehe 5 ndo ilikuwa siku yake ya 14. Kwa hiyo kama tarehe 5 ni siku yake ya 14, siku zake za hatari zinaenda mpaka tarehe 8. Kwa hiyo sasa kama leo imeonyesha mstari umefifia, maana yake tunaweza tukapima tena kesho asubuhi, unaweza ukakoa zaidi. Kwa hiyo tunatarajia ya kwamba homoni hii ya luteinizing hormone inaweza ikapanda ndani ya hizi siku zijazo ambazo tunazitarajia. Kwa hiyo kama leo mstari wa T umefifia, kwa hiyo kesho mwana utarudia tena kwa kutumia hiki asubuhi, tuone kama mstari utakoa. Kama usipokoa unaenda tena na kesho yake. Kwa sababu gani tunasema hivi? Sisi tunahesabu tu kibinadamu. Unajua mzunguko wa hedhi wa mwanamke ikitokea tu leo mtu amekuuzi sana, au umetaarifiwa hata msiba, habari mbaya, au mtu kakuuzi mpaka ukadondosha chozi, mzunguko wa yai kama lilikuwa linapevuka hata kesho inahama, siku inasogea moja mbele. Kwa hiyo sisi tuna predict tu, lakini yai kupevuka inategemea na kwa hiyo mwana, tunakupa zoezi ya kwamba endelea kutrack mzunguko wako. Kesho tena utapima. Kama leo T inaonyesha imefifia, kesho tunataka tuje tuione imekoa. Isipokoa kesho ikaendelea kufifia, kesho kutwa tena unapima.
Ndio maana katika boksi moja la Ovulation prediction kit kuna vinani vitatu, vipimo vitatu. Maana yake si unapima leo, kesho na kesho kutwa, lakini unaweza ukanunua vikawa sita ili wewe utrack vizuri mzunguko wako kwa muda mrefu na utrack kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndicho hicho ambacho unatakiwa ukifanye, na ndio maana inaitwa Ovulation prediction kit. Kwa hiyo hii inasaidia sana, inaepusha mwanaume kuhangaika kushiriki tendo la ndoa, kumbe siku hizo hata sio za hatari, yeye anashiriki kwa kubashiri. Umenielewa? Anashiriki kwa kubashiri. Kwa hiyo kwa mfano wewe siku zako za hatari zimeanzia tarehe 2 mpaka tarehe 8, si ndio hivyo? Kwa hiyo ina maana hadi sasa hivi huu mstari umefenti. Hadi sasa hivi mstari umefanya nini? Umefenti. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kama ungekuwa huko kwenye ndoa, mume wako ameshiriki na wewe tendo la ndoa kwa hizi siku zote, basi angekuwa ameshiriki katika kufanya tendo la ndoa ambalo hawezi, uwezekano wa kurutubisha yai ungekuwa bado uko mdogo. Lakini pale hiki kipimo kitakaposoma positive, uwezekano wa kurutubisha yai baada ya tendo la ndoa unakuwa ni mkubwa na wa uhakika. Sasa ikitokea hiki kinasoma positive na ikitokea baada ya siku 21 tangu ulivyoanza kuvaa pedi, tukaja tukapima homoni zinazoashiria yai lilitoka, homoni ya progesterone tukapima, tukakuta bado kuna shida, tunasema mume wako ana shida kwenye kutungisha mimba, kwa sababu tuna uhakika kabisa tumecheza na mzunguko wako, tumejua mwenendo wa homoni zako zote na tumeona hamna shida ambayo inafanya wewe usibebe mimba. Tunarudi kwa mwanaume. Kwa hiyo wanawake wengi huwa wanajibebesha mizigo bila kujifanyia utathmini wa karibu kama hivi. Hivi vitu havina gharama kabisa, ni jambo tu la kueleweshwa na kukaa na daktari anakuelekeza namna ya kufuatilia mwenendo wa mzunguko wa hedhi kwa ukaribu zaidi. Labda mlikuwa na swali lolote.
Labda mimi nilikuwa naomba niulize, kuna uwezekano mwanamke kubeba mimba hata kama zilikuwa sio siku zake za hatari?
Hauwezi kubeba mimba kama siku zako sio za hatari. Mfano huyu kipimo kilivyosoma hivi, hawezi kubeba mimba kwa sababu zile homoni za kupevusha mayai zishapanda, zishashuka na yai lisha expire. Umenielewa? Basi tumemaliza kipindi chetu. Kama una maoni yoyote, weka maoni yako hapo chini, tutakujibu. Asanteni sana. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo.